Karibuni tena Double Updates ndugu zangu. Where is Oburu? Confusion rocks ODM retreat as Oburu Oginga fails to show up at the party's retreat. Mimi nimekuwa makini sana. Mara ya mwisho kabisa anaonekana Oburu ilikuwa ni tarehe 20 April, ilikuwa ni mwezi jana mwaka 2026 pale Jamhuri Showground. Kulikuwa na sijui ni ODM Youth Convention, kitu kama hiyo. Baadaye ODM wamefanya niseme event, wamekuwa na event and ilikuwa ni somewhere in Kilifi, and after Kilifi wakafanya, ilikuwa ni retreat, imekuwa ni jana hiyo, ilikuwa retreat jana and bado Oburu haonekani. Sasa mimi nikaa najiuliza what's happening, kwa sababu events zote zimekuwa ni events ambazo ni very very important. Unajua ODM ni kubwa na wanaweza wakawa na mikutano tofauti tofauti, but kuna event akikosekana mkubwa, lazima utajiuliza maswali and watu tayari washaanza kujiuliza maswali now, where is Oburu? And nakumbuka ilikuwa ni wiki jana nilipiga story hapa na nikakwambia kwamba kuna watu ambao wako karibu naye ambao walivujisha, walileak kidogo tu watuambia kwamba afya yake sio nzuri and kwa sababu kulikuwa na event nyingine kubwa jana, ilikuwa ni retreat, na pale kulikuwa na viongozi wote wa ODM, kina Wanga, kina nani, wote wote walikuwa pale, wote manaibu wa ODM wote wa chama cha ODM walikuwepo pale, manaibu viongozi wa ODM walikuwa pale and bado haonekani Oburu. So inawezekana kwamba bado afya yake haijarudi vizuri, but mimi nita maintain pale pale nilichosema. Kwa Oburu umri umeshaenda sana, na the more anakuwa na mzunguko, yani anakuwa na shughuli nyingi huku kule, anasimama muda mrefu, anaongea long speeches hizi hapa, ku travel huku na kule, inakuwa tiresome, unachoka, sio kama tunaelewana. Na sasa ubaya ni kwamba ukichoka kurecover hata sometimes inakuwa ni vigumu. Unaweza ukachoka kabisa, yani hata hutaki kusimama tena. Kwa wazee miaka 82, miaka 83, miaka 80 kuendelea, unakuwa umechoka, yani huna ile nguvu, hauna ile nguvu ya kuendelea kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, as much as huwa wana push hizi stories za Oburu ndo party leader na vitu kama, it's fine, but again jamani, washakuwa mzee, ashakuwa mzee bwana, mnaweza mkamwacha naye afanye shughuli zingine au kupumzika nini nyumbani, lakini kwenye swala la sijui ODM party leader hapa, yani wewe tu kuwa ODM party leader inakudai vitu vingi sana, sio kuzunguka, sio kukutana, sio kuongea, sio kuwa active, sio mitandao ya kijamii, yani unakuwa una kazi full time, naweza nikawaambia hivyo. So there was drama and confusion during ODM party retreat at after, sorry, retreat after one of the top leaders, Oburu, failed to show up at the meeting. This meeting was very important because it was bringing together party leaders to talk about unity, plans for future elections, and how to strengthen the party. From the morning, people started noticing that Oburu was not around. And first, some leaders thought maybe he was still on the way or he was delayed by small issues. But as time went on and he still did not appear, questions started coming in from all sides. People inside the meeting were asking each other, "Where is Oburu?" Some were surprised because he's a senior leader and his presence was expected in such a big gathering. Others started whispering that something might be wrong, while others said maybe he had urgent personal work. The situation made the meeting a bit tense because his absence was not communicated clearly. Even the organizers of the retreat were seen trying to find answers, but there was no explanation given at that time. And some members of ODM tried to calm things down and told others to continue with the agenda. They said the meeting should not stop because of one person, if that person is important. But still, the talk about Oburu missing was everywhere in the room. Outside the meeting, supporters and observers also started asking questions. They wanted to know if there is a problem in the party or if it was just normal delay. Social media also started talking about it, with many people asking the same question: "Where's Oburu?" Even as the retreat continued, the issue of his absence kept coming back again and again.
Every time leaders try to discuss serious matters, the question would still pop up in our conversations. By the end of the retreat, there was still no clear and official explanation about why Oburu did not attend. Things left many people still confused and waiting for answers. So the simple question, where is Oburu, remain hanging without a clear response. Unajua kama Oburu alikuwa na shughuli nyingine sehemu nyingine, wangesema pale kwamba Oburu hivi na vile kaenda shughuli fulani, au kasafirishwa, kasafiri na nini na vitu kama hivyo, atarudi baada ya muda fulani. But again hii wamenyamaza, hata sorry, hawasemi kinachoendelea, kidogo inawapa watu wasiwasi ya, na watu wanajiuliza sasa atakuwa yuko wapi basi, kama hao wenyewe hawezi wakatuambia yuko wapi, then watu itabidi waamini kwamba maybe he is sick, namna ambavyo inasemekana na hata watu wake wa karibu wanasema hivyo. And of course hata kuna baadhi ya viongozi ambao hawaelewi kinachoendelea, wabunge wengine wanajiuliza kwani mzee Oburu anaweza akawa yuko wapi or what's happening, why are we not getting that clear picture? Anyway, wacha tuamini kwamba yuko vizuri, wacha tuamini hivyo kwamba yuko vizuri. But again kama tulivyowaambia, acheni mzee apumzike. That's all I can say. Mzee wacheni apumzike bana, ule sio umri wa kuzunguka. Yaani ule hata sio umri wa mtu anakuweka unakuwa ODM bado, kwa sababu ODM party leader inakuja na mambo mengi. Before tumalize, kindly watch this video. Ni video ambayo naomba yafikie Team Double Updates na mtu yoyote ambaye angetamani kuungana na sisi. Bye bye. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu.
And siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000, kwa sababu hapo bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000, na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.